Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia na yeye anawatakia kila laheri kwenye mkutano huu na anawatakia ushiriki mzuri, uchangiaji mzuri, lakini pia naamini mtatoka na suluhisho la kuishauri serikali katika kuboresha sekta ya madini Tanzania. Ndugu washiriki, salamu hizi za Dr. Philip Mpango pia zimeunganishwa na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia na yeye anaungana na viongozi wenzake kuwatakia kikao chema ili muendelee kuwa na mkutano. Mheshimiwa Dr. Mwinyi anasema mtakapomaliza, na hasa kwa wageni, msirudi nyumbani mapema, mtembelee Zanzibar muweze kuona pia vivutio vilivyoko Zanzibar. Hizo ndio salamu za viongozi wetu. Ndugu washiriki, mkutano huu unakutanisha wadau, lakini pia wajasiriamali mbalimbali wa madini ambao wanajishughulisha na shughuli za utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji, uongezaji thamani madini, lakini pia tunao wasimamizi wa sekta kutoka taasisi za serikali ambao wanatoa huduma kwenye sekta madini, tunawatoa huduma migodini na wafanyabiashara. Na kupitia mkutano huu wadau mtapata nafasi ya kuelezea na kuonesha shughuli zenu na fursa zilizopo kwenye miradi mnayotekeleza, lakini pia mtaonyesha teknolojia zenu, vifaa vya uchimbaji na bidhaa mbalimbali za mgodini. Malengo mahususi ya mkutano huu ni pamoja na haya yafuatayo. La kwanza ni kuvutia uwekezaji kutoka nje kuja hapa nchini. Mkutano huu unapaswa kuwa jukwaa la kuwezesha upatikanaji wa wawekezaji wengine zaidi kutoka nchi rafiki kote duniani ambao mna rasilimali za teknolojia ya kisasa ili kuwawezesha katika sekta madini hapa nchini iweze kupata mafanikio. Hii itasaidia sana kuongeza mtaji na teknolojia mpya na hivyo kuchochea maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. La pili, kubadilishana maarifa na uzoefu wenu mlionao kwenye sekta ya madini. Mkutano huu unapaswa kutoa fursa kwa washiriki kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kubadilishana mawazo, uzoefu na teknolojia bora katika sekta ya madini. Hatua hii ni muhimu sana kwa kuboresha utendaji kwenye sekta ya madini, lakini pia kuhimiza matumizi bora ya rasilimali zilizopo. Ya tatu ni kukuza usimamizi bora wa rasilimali tulizonazo za madini. Mkutano huu unapaswa pia kuhamasisha majadiliano kuhusu njia bora za kusimamia rasilimali za madini kwa manufaa ya taifa letu. Hii ni pamoja na kutafuta suluhu za changamoto zitakazokwamisha sekta kama vile utawala bora, uwazi na kuzuia uchafuzi wa mazingira tunapofanyia kazi. Ya nne ni kuongeza fursa za ajira na maendeleo ya jamii inayozunguka kwenye maeneo ya uchimbaji wa madini. Tunatambua kwamba uwekezaji katika sekta ya madini utachochea ujenzi wa miundombinu, upatikanaji wa fursa za ajira na kuboresha ustawi wa jamii zinazozunguka maeneo ya uchimbaji wa madini. Hivyo basi, mkutano huu ni muhimu kwa kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi wetu. Tano, kuna kuimarisha ushirikiano miongoni mwetu, na kwa kuwa hapa tuko Watanzania na ndugu zetu kutoka mataifa mbalimbali, kwa hiyo mkutano huu uliwe ni jukwaa la kuimarisha ushirikiano kati ya serikali za nchi mbalimbali, sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo katika tasnia hii ya madini. Lakini kuimarika kwa ushirikiano huku kutasaidia sana kuongeza thamani ya madini yetu na kufungua fursa mpya za kibiashara ambazo leo Watanzania tunatoa wito kila mmoja ashiriki kikamilifu katika sekta za kujiongezea uchumi. Serikali kupitia Wizara ya Madini itaendelea kusimamia mkutano huu na kufanya maboresho kwa ajili ya mkutano ujao ili kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Mafanikio hayo ni kuleta washiriki wengi kutoka sekta mbalimbali za madini duniani na kuleta uzoefu wao kwenye tasnia ya madini hapa Tanzania.
Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Madini amesema kwamba mkutano huu na kauli mbiu yake. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema uongezaji wa thamani ya madini kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, Mineral Value Addition for Socio-Economic Development. Kauli mbiu hii imelenga kuhamasisha shughuli zote za madini na uongezaji wake wa thamani kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ndugu washiriki, kama ambavyo mnafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi chache sana barani Afrika zenye uzalishaji mkubwa wa madini hususan dhahabu. Hata hivyo, bado nchi yetu hainufaiki ipasavyo na uvunaji wa madini kwa sababu shughuli za uongezaji thamani madini yanayozalishwa kwa kiasi kikubwa zinafanyika nje ya nchi yetu. Ni dhahiri kwamba taifa linakosa manufaa mapana kwenye mnyororo wa thamani, ikiwemo ajira na mapato ambayo yangepatikana endapo madini yangeweza kuongezewa thamani hapa hapa nchini. Kwa kutambua manufaa makubwa ya kijamii na kiuchumi yanayotokana na shughuli za uongezaji thamani madini kufanyika ndani ya nchi, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi ikiwemo kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni, lakini miongozo mbalimbali ambayo yanabainisha changamoto zilizopo ili kuweza kushughulikia hasa kwenye eneo la uongezaji wa thamani ya madini ambako tunataka sasa tuone shughuli hizi zikifanyika hapa nchini. Ndugu washiriki, lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa sekta ya madini inaendelea kuongeza mchango wake na hasa katika ukuaji wa uchumi wa nchi kwa kuhakikisha kwamba sekta hii inachangia zaidi ya 10% katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Mchango wa sekta madini katika pato la taifa umekuwa na kukua huku ni kutokana na ongezeko la asilimia 7.3 kwa mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9. Ni matumaini yangu kuwa ifikapo mwaka 2025 sekta ya madini itafikia lengo la mchango wa asilimia 10 kwa pato la ndani la taifa. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia umuhimu wa sekta hii, serikali imechukua hatua muhimu ya kuhakikisha kwamba wawekezaji wakubwa na wadogo kwenye sekta ya madini wanaendesha shughuli zao kwa tija na kuwezesha mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia unaimarika. Hii ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo serikali imeamua kuimarisha kwa lengo la kuvutia uwekezaji na kuwezesha uwekezaji huo kuleta faida kwa kila mwekezaji. Moja, kuongeza uwezo wa nishati ya umeme kwenye gridi ya taifa, lakini pia kuimarisha njia za usafirishaji kama vile barabara, reli, bandari na anga kwa kuongeza ndege na kujenga viwanja zaidi. Yote haya ni kutaka kusaidia shughuli za uendeshaji kwenye sekta madini kuwa zinafanyika kwa tija, lakini kuwapunguzia gharama wawekezaji wote nchini. Tunapoendelea na kuimarisha haya, tunajikita sasa na huduma za masoko na vituo vya ununuzi wa madini kwa kuviongezea uwezo wake. Serikali imeshafanya kazi kubwa kwenye eneo hili, imesogeza huduma za masoko kila mkoa na vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa, na sasa tuna masoko 44 katika mikoa mbalimbali nchini na vituo 103 vya kununulia madini hapa nchini. Kupitia masoko na vituo hivyo kumekuwepo na mzunguko mzuri sana wa ukusanyaji wa madini, hasa katika mwaka 2023/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2.59 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha bilioni 180. Katika hatua nyingine, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Madini kutoka shilingi bilioni 89 mwaka 2023/24 mpaka bilioni 231.9 kwa mwaka wa fedha 2024/25. Bajeti hii, ongezeko hili linalenga kuboresha mambo mbalimbali ya sekta ikiwemo na kuandaa mikutano kama hii ya uwekezaji inayokutanisha wadau, kuboresha huduma na hasa kwenye taasisi yetu ya jiolojia na utafiti wa madini GST, ili iweze kufanya tafiti za kina na kuweza kutoa matokeo yatakayowanufaisha Watanzania na wawekezaji wote kufuatilia Maeneo ambayo wao wanapenda kwenda kuwekeza. Lakini serikali inatambua mchango wa wachimbaji wadogo katika uchumi, na hivyo serikali inahakikisha kwamba inawezesha na kutoa maeneo ya uchimbaji, huduma za utafiti na uchorongaji pamoja na umeme kwenye migodi yao. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba tayari ameshatoa, anao mpango kunya, amesharudisha viwanja, maeneo yote ambayo yalikuwa yameshikiliwa na wawekezaji na bila kuyafanyia kazi. Serikali imeyachukua na wizara inaendelea kuratibu kutoa maeneo hayo kwa wachimbaji wadogo. Hadi Septemba 2024, zaidi ya migodi 350 ya wachimbaji wadogo imeendelea kutambuliwa, na kwenye zoezi la upelekaji umeme tayari tumeshaiunganisha na gridi ya taifa, maeneo hayo yapate umeme wa kutosha. Ndugu washiriki, na vile vile serikali imeanzisha ziara za kimafunzo kwa wachimbaji wadogo ikishirikiana na shirika la vyama vya wachimbaji madini wa Tanzania FEMATA. Mwaka 2023 wachimbaji wadogo 95 walitembelea nchini China kujifunza teknolojia ya kisasa ya kutafuta masoko ya madini. Kama nilivyosema awali, kwa upande wa mikopo, Shirika la Madini la Taifa limeendelea kujiunganisha na wachimbaji wadogo na taasisi za fedha, na kufikia mwezi Septemba mwaka huu 2024, wachimbaji 145 walishaanza kupata mikopo zaidi ya shilingi bilioni 187 kutoka katika benki zetu zilizoko hapa nchini, hasa CRDB na NMB. Hatua hii imewezesha uzalishaji wa madini sasa kuwa wachimbaji wadogo wanaongeza uchimbaji madini na upatikanaji wa madini, na mwaka 2023 walichangia asilimia 40 ya uzalishaji wa dhahabu nchini. Na makamu wa rais ameeleza kwamba lengo la kuongeza pato lake kwenye mfuko wa taifa anatarajia kwamba mpaka mwakani anaweza kufika asilimia 55.